Wenye walipata hii kumbe wamepita mtihani. Hizo ndio sera za nani? Sera za nani? Tumeambia Ruto afanye nini? Aende ama asiende? Aende ama asiende? Nyinyi watu wa Bungoma bado mnatembea na Wetangula, bado mnatembea na Wetangula. Wetangula tulikataa yeye ama namna gani? Kanduyi mnasemaje? Wetangula, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya. Mambo ya ukora imekwisha. Hawa jamaa walipeleka tumbo zao Nairobi, wanakuja wanaleta Ruto hapa, wanaona Ruto akienda kule Nyanza anapeleka maendeleo, si ndio? Anaenda anafungua ma university, anafungua mabarabara, miradi ya maji. Akikuja hapa Bungoma ni matusi tupu, si ndio? Anakuja kutukana viongozi wetu. Ndio maana tumesema nini? Tumesema nini? Wetangula aende nyumbani ama namna gani? Alikuwa amesema kwamba anatembea hawezi kanyaga Bungoma. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Awache kutuletea ujinga hapa namna gani? Na watu wetu, wacha niwaambie mbele ya Mwenyezi Mungu, 2027 jamii ya Muluya, ukombozi wetu unaanzia hapo. Mumeweka mbele kijana ambaye anajua matatizo yetu, sio mtoto wa Blue Band ama wa Cerelac. Hapana. Mimi mama yangu alikuwa ananipatia uji kwa mkono hivi, na amelima shamba, anawi mkono, anamwaga uji hapa, anaweka kwa mdomo, ukikataa kunywa na kufinya mapua, ukilia uji inaenda kwa tumbo, si ndio? Hiyo matatizo mimi nayajua, najua shida yenu, tutatatua namna gani? Hawa wakora ambao walichukua Nzoia hapa chini, mimi nilikuja Nzoia nikaambia hawa jamaa, Nzoia imeenda, mkulima hatapata kulipwa, wafanyakazi hawatalipwa, serikali haitapata chochote. Wakanipiga tear gas, wakanifukuza, si ndio? Nzoia ilienda jaenda, wafanyikazi wamelipwa, wakulima wanalipwa. Nzoia imeenda vile Pan Paper ilienda, si ndio? Huyo muhindi anaitwa Rai, 2027 tukiapishwa hivi, kabla tufike State House, muhindi atakuwa ameenda kia Mungu. Mali ya Wakenya lazima itafanya nini? Lazima itafanya nini? Watu wangu, juzi Riggy G alikuwa na Ruto kwa matanga, akaongea 30 minutes Ruto kama amesikiliza hapo, si ndio? Aliongea hivyo na maringo kwa sababu ako na watu wake, ama namna gani? Sasa nyinyi, mimi nikishikwa, mnaruanduka mbio, mnatimua mbio, mnatimua mbio, mtasimama ngangari, mtasimama ngangari. Wakati wageni wanakuja Ijumaa next week, tumeelewana? Nataka hii Bungoma muonyeshe kwamba mko na kiongozi, maana tumeongezwa na Raila kutoka sehemu nyingine, si ndio? Hatuwezi kwenda kwa Ruto. Wale ambao wanatupeleka kwa Ruto wanatupotesha, si ndio? Sisi tunatengeneza nyumba yetu ambayo tunaenda nayo kule kwa meza kwenda kunegotiate on behalf of our people. Tumeelewana watu wetu? Na Mluya akisema tawe, amesema tawe. Huwa unarudi nyuma kweli? Wewe mwanaume Mbukusu, bakhwile esitosi, bakhulonga, bakhura lunyasi khumurwe, wakhaloba boke. Unaweza kataa wakati huo? Lazima utakatwe, si ndio? Hapo ndio tumefika, lazima kwa meza tunafanya nini? Tunaenda wapi? Wacha nione watu ambao wanasema wakati wetu umefika. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Jambo la mwisho, watu wetu, siasa inapangwa, hakuna kubahatisha. Ile heshima ambayo mtajipatia hawa viongozi wote ambao wako kwa viti hii Bungoma yenu hii, isipokuwa Majimbo Kalasinga na Jack Wamboka, hao wengine wote wafanye nini? Wafanye nini? Wamekula kwa niaba yetu na tunaumia, wameshiba, tumesema ni wafanye nini? Siasa inapangwa, tutakuja kujipanga, tuseme gavana patia huyu, seneta patia huyu, MP patia huyu, tukuwe na nyumba yetu, tuende kule mbele tukiwa namba za kutosha, tuongoze taifa la Kenya. Tuko pamoja watu wetu, tuko pamoja. Wetangula.